Sengre, KTN.
Now, differences over mining activities at Mrima Hill in Kwale have escalated further a day after Deputy Governor walked out of a meeting called by mining CS Hassan Ali Joho. Kaya elders and leaders within the mining site are demanding to be accorded priority over others. They claim that consultations are taking a political angle and wondered why issues are being raised now and not when former mining CS Ali Mvurya was CS or governor. Mrima Hill is said to be having rare earth minerals, niobium, worth 8.7 trillion shillings. Tobias Chanji attended both meetings and filed the following story.
During a consultative meeting with mining stakeholders on Friday, Kwale Deputy Governor Chirema Kombo stormed out of a meeting headed by Cabinet Secretary for Mining Hassan Joho. His beef is that the county government of Kwale was being bypassed by the ministry.
Na vile ameanza tayari kwenda kuita wazee wa kaya, watu wa Forest Association na kuzungumza nao kama kwamba hapa hakuna serikali ya county government, basi aendelee.
The government will not license any process that will be harmful to the people. That you must understand. Kama kuna process ambayo itadhuru mwananchi, government will not license.
And now, a section of leaders, Kaya elders and youth are enraged and have come out to criticize the move, saying they are the most affected.
Waziri, sisi wananchi tulimwandikia barua tukamuita ili aje atusemeze kuhusu swala la madini ambayo yanafikiriwa kwamba yako hapa Mrima.
Juzi tukaitwa tarehe 8 kukutana na waziri wetu Joho. Namshukuru Waziri Joho kwa sababu alichukua hatua ya kukutana na wananchi wake wale wadogo na kuwasikiza kilio chao. Maana kwa ukweli tulikuwa na Waziri Mvurya, hata hizi tetesi zote zikuwa. Na hakuna siku ambayo tuliitwa tukaambiwa kuna hivi.
Kama nkuuza ni nyinyi, kama nkodisha ni nyinyi, kama ni kusema sisi tunataka tupeane mlima bure ni nyinyi. Sasa hili limenifurahisha na mimi nikaona kwamba hapa kuna ukweli kuliko wale wengine hawajatuambia maneno kama haya. Na huyu ni waziri, kwa hivyo wote ni wadogo, huyu ni mkubwa. Kwa nini hawa sasa waleta kelele?
The leaders, mainly drawn from the affected site, said the meeting was aimed at seeking answers, but wondered why it was being politicized. They at the same time asked the national government to speed up the issuance of title deeds before anything else is done.
Because they knew about it tangu zamani. Lakini leo baada ya kuwa Joho amekuja amesema kwamba mlima ukweli utachimbwa. Kuna mtu wa county alikuwa amesema kwamba hapachimbwi na akichimba atanyoa. Tumebeba wembe. Tumwambie tumebeba ile chimba, nyoa kabisa.
Kwa nini jana na leo ndio wameamua kutuvamia, kutuwekea mkutano baada ya wao kuitwa na Waziri Joho? Hapa kumaanisha kuna kitu kinafichwa. Ni kipi chenye wanataka kuficha wananchi wasikione? Ni kipi chenye saa hizi wamekiona iko haja ya kuweka mkutano watuambie jana ilikuwa ni kipi?
Tatizo ambalo nilikuwa nalo kuliona ni title. Na hili neno limekuja vile ambavyo watu hawakujipanga kwa usana, mtu shamba yake kuchukua title.
Lakini tunatafuta haki ya mwananchi wa Mrima.
Mrima Hill is said to be having rare earth minerals, niobium, worth 8.7 trillion shillings. Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Thank you, Tobias, for that report. We now take a short commercial break. We'll be back with much more.